Utaitwa mtu aliyebarikiwa. Wewe utaitwa mtu aliyepewa fadhili za Mungu. Sema amen mbele za Bwana.
Amen.
Kibali cha Mungu ni neema fulani ya kipekee, upendeleo ambao kuna watu wanapewa na kuna wengine wanaukosa.
Amen.
Kwa sababu tu mbalimbali za kiroho. Kwa hiyo kibali sio kitu tu ambacho unaweza ukaforce, ni kitu ambacho unakiomba kwa Mungu na kinakuja kwako kiroho.
Amen.
Maana yake unakuwa na kibali cha kiroho. Popote unapoenda watu wanashindwa kuelewa, mbona huyu akisimama kuna tofauti. Wote wana vipaji. Amen. Wote wana vipaji. Wote ni wachapakazi. Lakini huyu anakuwa na kibali mbele ya bosi. Huyu anakuwa anaonekana zaidi mbele ya bosi. Umeshakutana na hali ya namna hiyo? Yaani wewe unajiona ya kwamba wewe una qualification zote.
Amen.
Lakini kuna mtu mwingine tu yeye hana hata qualification sana, lakini ana upendeleo fulani ambao haueleweki unatokea wapi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hicho ndio kinaitwa kibali.
Amina.
Hicho kinaitwa kibali.
Amen.
Kwa hiyo kwa mwaka mpya unavyokwenda, unaweza ukawa na nguvu ya maombi, unaweza ukawa na baraka zote na karama za kila aina.
Amina. Amina.
Na qualification ambazo zinakuwezesha kupata kazi yoyote.
Amen.
Lakini ukashindwa kupata kwa sababu ya kitu kinachoitwa kibali.
Amina.